A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Istiqama Swahili TV, tunakuamkieni kwa maamkuzi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tupo katika mwendelezo wa kukumbushana yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yaliyokuwa mabaya, katika jambo zuri ambalo linapelekea mambo mengi ya kheri kuendelea na mambo mengi ya kheri kuvumbuliwa na mambo mengi ya kheri kuwa ni yenye kudumu, ni swala zima la mubadara fi amali lkhairi, katika maswala mazima ya kufanya au kuwa na umwanzo wa kufanya mambo ya kheri yoyote atakayokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anatuambia waqul i'malu. Allah anatuambia tufanye. Kwa hiyo tunapotakiwa kufanya yaliyokuwa ya kheri, basi tusiangalie fulani anataka nini, fulani anasemaje, fulani anaonaje, bali angalia, je, swala hili Allah subhanahu wa ta'ala analionaje? Katika masuala mazima ya kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, ni kuwa mambo mengi ya kheri yameanza kama vile tembe ya mchanga. Hakuna jambo lote la kheri unaliona limekuwa kubwa, bali lilianza kama vile tembe ya mchanga. Kwani hata dini yetu hii ya Kiislamu imeanza kwa kulinganiwa mtu mmoja mmoja. Leo masharika mbalimbali, makampuni mbalimbali hayakuvumbuka tu hivi, bali yalianza taratibu, watu wakahangaika kufuata taratibu mbalimbali za kukuza mashirika yao. Vile vile tukiangalia katika kanati au chaneli mbalimbali hazikuvumbuka tu hivi. Leo huenda khatibu akatuma kipande cha mawaidha kikaangaliwa ndani ya siku nzima au wiki nzima na mtu mmoja, lakini angalia katika mambo ya shari, mtu anaweza akatuma klipu fupi ya dakika 5 ikaangaliwa ndani ya siku na mamilioni. Sasa vipi mambo ya kheri tutayafanya? Ni swala zima la kutokata tamaa katika mambo ya kheri. Usione ajabu leo kinatumwa kitu kikaangaliwa na mtu mmoja. Kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waqul ya'malu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kwamba Allah ataona kile mnachokifanya. Ikiwa ni jambo la kheri litakuwepo na litadumu, na likiwa ni jambo la shari, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuidumisha shari katika mambo ya kheri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni katika watu ambao tunafanya ya kheri na tunakuwa na umwanzo wa kuvumbua, wa kutoa fikra katika mambo ya kheri, ili yule ambaye Allah amempa mtazamo wa kufikiria jambo ya kheri, basi kuna mwenzake hakumpa mtazamo wa kufikiria, bali amempa mtazamo wa kufanya. Kuna mwingine Allah hakumpa mtazamo wa kufanya, kuna mwingine amempa mtazamo wa kutafuta. Kwa hiyo akipatikana mfikiriaji, akipatikana mfanyaji, akipatikana mtafutaji, basi mwisho wa siku jambo la kheri linakuwa ni lenye kuendelea na lenye kudumu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kufanya mambo ya kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.